William Samoei Arap Ruto, rais ambaye hatima yake ya kisiasa inategemea maamuzi atakayochukua mwaka huu, umaarufu wake umepungua sana katika miaka miwili iliyopita. Sera za kiuchumi ambazo zimekosolewa vikali zimelalamikiwa kama chanzo kikuu cha hasira ya umma. Mwaka 2024 ulikuwa mgumu kwa utawala wa Kenya Kwanza, maandamano makubwa, ukosefu wa imani ya wananchi na upinzani kutoka kwa wanasiasa. Huku mswada wa fedha wa mwaka 2025 ukiandaliwa, matarajio ni makubwa. Katika miaka ya 2023 na 2024, ongezeko la ushuru lilizua maandamano makubwa. Ikiwa hali haitabadilika, wachambuzi wa siasa wanatahadharisha kwamba maandamano mapya yanaweza kuibuka.
The harder you push people to a corner, they tend to lose fear and they become desperate. When people lose fear in general of the government, then that government is in trouble. And we've seen that time and again.
I think the past 2 years, the government had to blame itself simply because they had a minimal public participation. And if it was there, they have not considered any of it. So primarily, the first thing the government needs to look into is ensuring that when they are forming the budget, they make sure that public participation is exhaustively done.
Rais Ruto pia anakabiliana na upinzani, ambapo wanasiasa wa upinzani wanaungana zaidi. Kadri joto la kisiasa linavyoongezeka, viongozi wa upinzani wanatumia hasira ya wananchi kujijenga zaidi. Viongozi wakuu wa upinzani wanajipanga kwa umoja zaidi kupinga serikali. Wakati wananchi wanapambana na gharama kubwa ya maisha, viongozi wa upinzani wanajionyesha kama watetezi wa watu wa kawaida.
They promote him. So yes, there will be a lot of political activities in the country in this year. And some of them can get very tense. How? Because your question was how will the president handle these things?
In politics, every formation that is against you is a challenge. I think it's important to get to know that, because politics is a game of collecting people together, because it is people who vote you. Individual voters' card are the ones who determine whether you win or not. I think as a master of politics, I call him, simply because with all the government machinery going against him in 2022, he managed to win the seat and secure the government, which is currently Kenya Kwanza government. So on that aspect, as a very intelligent politician, he is likely to find a breakthrough in dismantling the current formations if they are backed by regions or tribal arrangement.
Rais sasa anatarajiwa kutafuta mbinu ya kukabiliana na upinzani huku umaarufu wake ukizidi kudidimia. Handsheki hapo mwanzo zilituliza joto la kisiasa, ila swala hili wachanganuzi wanadai kuwa halikuwafurahisha Wakenya na huenda likakosa kuzaa matunda.
Well, if the elections were held today, Ruto will lose.
Brian Amwai, K24.